Vipi? Kijana wenu hapa official himself. Leo nataka tushauriane mambo machache tu kuhusiana na biashara yetu tunayofanya, especially kwenye forex trading. Kwa sababu ndo biashara ambayo inatazamwa sana na vijana wengi kwa sasa hivi, hasa vijana tuliomaliza vyuo, tupo mtaani hatuna ajira. Vijana ambao tumemaliza form 6 tukafeli, hatukupata nafasi za kuendelea na vyuo, tunatafuta namna ambayo tunaweza tukajipatia kipato. Sasa nataka tushauriane vitu vichache ambavyo tukiviweka sawa, kila kitu kitakuwa poa na hatutachanganya mambo. Forex ili uweze kufanikiwa inahitaji vitu vitatu. Jambo la kwanza inahitaji uielewe. Jambo la pili inahitaji uitrain mindset yako isiwe na tamaa. Lakini jambo la tatu na la mwisho ni consistency, kwamba unachokifanya leo ukifanye kesho, ukifanye na kesho kutwa. Lakini hivi vitu vitatu vinategemea mambo mengine tofauti na hivi vitu vitatu. Jambo la kwanza ambalo nimesema ni kujifunza. Hatutakiwi kuishi kwa mkumbo. Unapoamua kujifunza, jitahidi kutafuta moja, kama una uwezekano wa kuassess mwalimu, basi awe mwalimu sahihi. Jambo la pili, kama una uwezekano wa kupata material, basi material yawe sahihi. Kama ni videos, kama ni notes, ziwe sahihi, ziwe zimeelezewa vizuri. Mfano wa notes nzuri ambazo hata ninaweza nikamshauri mtu akasome ni za Sir Christopher za Supply and Demand, zimeelezea forex kwa undani vizuri zaidi. Lakini kwa introduction unaweza ukapita hata YouTube, any video ambayo inazungumzia introduction. Lakini kwa Watanzania ni washauri sana tukajifunze kwa Forex Scalping. Wameelezea what is forex, nani anafanya, wakati gani inafanyika kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukapitia channel yao ya YouTube ukajifunza free kabisa. Ukifikia hatua ya strategy, strategy ya kwanza ambayo nakurecommend usome na ujifunze ni supply and demand. Lakini strategy ya pili ambayo unatakiwa ujifunze kama utaona inakufaa ni Falcon. Ni jambo jema sana ukapitia Falcon ukaielewa. Lakini strategy nyingine ya tatu ni ICT. Unaweza ukapitia ICT, unaweza ukapitia Phantom Trading Course, lakini pia unaweza ukapitia kozi nyingine tofauti tofauti nyingi ili kuelewa kiundani. Lakini katika kuelewa forex unatakiwa ujue vitu viwili tu, kwamba forex inategemea technical lakini fundamental. Ninapozungumzia technical, nazungumzia kuitazama chart na kufanya uchambuzi na kujua kwamba soko linaelekea wapi. Lakini ninapozungumzia fundamental, nazungumzia taarifa za kiuchumi aidha za nchi au mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo ukishajua hivi vitu viwili tayari utakuwa katika engo nzuri zaidi. Kwa maana ya kwamba napenda kusema kwamba technical ni king, lakini fundamental ni queen. Kwa hiyo kwa pamoja wanajenga ufalme ambao ni strong, kwa sababu hamna kingdom ambayo bila queen, bila king na queen ikawa stable, ikawa na jeshi imara, ikawa na uchumi mzuri, wananchi wake wakaishi vizuri. Kwa hiyo ukivielewa hivi vitu viwili utaweka mambo yako sawa zaidi. Lakini kwenye kutrain mindset, hapa ndo kuna changamoto. Kwenye swala la nimesema swala la kwanza kujifunza, lakini la pili ni kutrain mind yako, kutrain mindset yako ikawe sawa, psychology kwa ujumla. Hapa ndo kuna changamoto. Swala la kwanza, hautakiwi kuwa na tamaa ya mafanikio mapema. Most of us tunasema kwamba ningekuwa na mtaji wa dola 10,000 nisingechoma, ila kwa sababu na mtaji wa dola 10 ndo Maana nachoma jibu ambalo sio kweli. Most of time namwambiaga kijana wangu kwamba tatizo sio mtaji, ila tatizo ni taaluma, cha kwanza. Lakini kitu cha pili, lazima utrain mindset. Mindset yako inatakiwa kukubaliana na matokeo. Kama price nimepredict na imetokea loss, natakiwa nikubali kwamba nimepata loss. Lakini kama chart nimeanalyze na price imekubali iko upande wangu, natakiwa nisubiri mpaka hit TP. Kwa mfano, na risk pips 25 na target pips 100. Manake ni kwamba ratio to, I mean ratio ni 1 ratio 4, kwamba na risk 1 lakini natakiwa nipate 4% ya kile ambacho niliriski. Kwa hiyo ikitokea imetembea pips 10 au pips 5 nikafunga, ninakuwa kwenye uwanja mpana zaidi wa kupata nini? Wa kupata hasara. Lakini ningesubiri ikahit TP, manake ni kwamba ningefunga pips 100. Kwa hiyo ili zile pips 100 zipotee, lazima nipoteze trade 4, kitu ambacho sio rahisi kwa mtu ambaye anaielewa industry. Lakini jambo jingine ni kwamba tunakuwa na tamaa ya kufanikiwa mapema. Nataka nitoke dola 10 zifike 100, zifike 500, zifike 1000, zifike 10,000, kitu ambacho sio rahisi. Kama ukifanya uthubutu wa kukua taratibu kutoka dola 10, 15, 20, 25, hata ukispendi more than 3 to 4 months au 6 months kufikia dola 500 ni kitu kizuri sana kwa sisi ambao tumekulia familia za wakulima, tunaelewa kipato cha shilingi milioni 1 kwa miezi 6 ni kikubwa sana, alafu ukizingatia hautumii jasho kubwa. Sisi tunafanya kilimo cha mahindi, tunasubiri miezi. Tunafanya kilimo cha mazao mengine, tunasubiri muda mrefu, mpunga, lakini kipato kwa mwaka tunategemea labda milioni 1, milioni 2, labda milioni 2.5. Familia nzima, na hii familia inategemea kile kile kipato, as long as ni kwamba tunakuwa tumelima labda mahindi ya chakula na nini. Kwa hiyo tunachukua mazao mengine kama sehemu ya biashara ili kupata kipato ambacho kitaweza kumudu matumizi ya familia, watoto waende shule, wapate visare vya shule, wapate tu viatu, wapate tu nguo na vitu kama hivi. Kwa hiyo ukipata dola 500 ndani ya miezi 6 ni kitu kikubwa, lakini sisi tunataka dola 500 ndani ya mwezi, wakati huna mtaji ambao unaweza kuaccommodate kupata dola 500 kwa urahisi. Okay? Kwa hiyo kama una dola 10 una uwezo wa kufanya biashara katika namna nzuri tu, kwamba una trade taratibu, unapata dola 10 wiki ya kwanza, labda dola 5 wiki ya pili, wiki inayofuata hauto riski kidogo kama ulivyo riski mwanzoni, kwa sababu tayari una nini, una faida. Kwa hiyo utaongeza ka riski kidogo, kwa hiyo hata uwezo wa kupata faida utaongezeka katika namna fulani. So, I'm sure mtakuwa mmenielewa kwenye hili swala. Lakini jambo la mwisho ambalo nitaka ni kumanage mihemko. Nafikiri ni vitu ambavyo vinaendana, mihemko. Mfano mzuri, unatamani maisha ya mtu ambayo anaishi Instagram. Let me tell you the truth, sio wote wanaishi yale maisha. Sisemi kwamba hawaishi yale maisha, lakini most of them ni kwamba wanakutengenezea yale mazingira ili wafanye biashara zao. Maybe someone anauza roboti lake, kwa hiyo anatengeneza maisha yake kukuonyesha wewe kwamba anaishi maisha mazuri, lakini huenda anaishi maisha ya kawaida kwa sababu hujui anakaa wapi, anafanya nini, lakini Instagram anaonekana ana maisha mazuri. Kwa hiyo ukiyatamani sana yale maisha yatakutoa kwenye mstari wa wewe kufanya vitu vyako. Kwa hiyo unatakiwa u train mind, u control hii mihemko ya kwamba umemwona fulani ana drive Ferrari, unamwona fulani ana drive nini. Ni kitu ambacho kinaweza kikakutoa kwenye nini, kwenye mstari. Kwa hiyo ukifanyia kazi haya, huu ushauri mchache ambao nimeutoa, itakuwa rahisi sana wewe mwanafunzi ambao umemaliza chuo sasa hivi, mwanafunzi ambao umemaliza form 6, unatarajia forex ikupatie angalau kipato kidogo. So far So good ni kwamba tunatoa huduma ya nini? Ya mafunzo. Kwa hiyo usisite kutucheck kama 5 Star Trades, tutakusaidia kwenye kutrade forex, cryptocurrency, volatility index, indices, lakini pia stock exchanges. Tunafundisha vyote na package yetu tu ni nzuri ambayo mtu anaweza aka accommodate na akajifunza vitu na akaelewa kwa uzuri. Kwa hiyo karibuni sana, lakini pia nikuombe tu kama hauja subscribe kwenye channel yetu, subscribe kwa ajili ya video nyingine nzuri zaidi pindi tu zinapotoka upate notification, lakini pia usisite kulike, lakini pia kucomment kwenye video. Like, kama kuna kitu unahisi kwamba kinapungua tukiongeze, just tell us on the comment. So thanks guys, I'm out.